Ni ripoti za Fountain Gate kutoka Babati nyumbani, ni ripoti kutoka kwenye uwanja wa mazoezi hapa kijijini Himiti, ambapo mwendelezo wa maandalizi kuelekea kwenye mechi zetu za mzunguko wa 12, 13, 14 na 15 zinaendelea. Tulipaswa kusafiri kuelekea Kigoma ambapo tarehe 29 tulitarajia kuwa na mchezo dhidi ya Mashujaa, kwa mchezo ambao ratiba imepanguliwa. Kwa sisi tumebaki nyumbani Babati tukiendelea kufanya maandalizi hayo tukisubiri mzunguko wa 12. Na kwenye kipindi hiki ambacho tukiwa tunasubiri mzunguko huo wa 12, basi walimu wameplani kucheza mechi walau mbili mpaka tatu za kirafiki ili kuwaendelea kuwaweka wachezaji tayari kwa ajili ya michezo inayokuja. Ripoti ya daktari Dr. Nahumu Musa Muganda inaeleza wachezaji wake watatu leo hawajafanya mazoezi na wenzao kwa sababu ya majeraha madogo madogo, ambapo yeye kama daktari amewapa nafasi kidogo ya kupumzika ili kesho ama kesho kutwa akirejea kwenye uwanja wa mazoezi warejee wakiwa fiti kabisa. Lakini maswali pia yamekuwa ni mengi, mbona hatuoni Fountain Gate mkitambulisha wachezaji ambao mmewasajili kwenye dirisha hili dogo? Mimi niwaambie tumesajili wachezaji kulingana na mahitaji ambayo tulikuwa tunayahitaji hasa kutoka kwenye ripoti ya mwalimu Mohamed Laizer, na kilichobaki ni sisi tu kuwatambulisha, na swala la kuwatambulisha linabaki kwenye himaya yetu sisi. Tunaweza tukawatambulisha ama wakajitambulisha wenyewe kwenye mechi ambazo zipo mbele yetu, lakini tumesajili wachezaji wapo na wanafanya mazoezi na wenzao na ni vyuma kweli kweli ambavyo vinakwenda kuongeza kitu kwenye kile ambacho tulikikosa kwenye mechi kadhaa zilizopita. Vinginevyo tuko vizuri, tuko tayari kwa ajili ya michezo inayokuja. Malengo yetu hayajabadilika, yapo pale pale. Top 4 ni eneo ambalo tunahitaji kumaliza, tunahitaji kuwepo hapo wakati tunamaliza msimu wa 2025-26. We are Fountain Gate, we are tumejipata gateway to Europe.